Mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT lililopo maeneo ya Turieni, wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, Belt Lazaro, amempongeza mama mjane aliyefahamika kwa jina la Ana Agostino maarufu kama Mama Saa Nane kwa kujenga nyumba yenye vyumba 14 sambamba na kuwaasa wanawake kuacha tabia ya kuwategemea wanaume na badala yake wafanye kazi ili kuweza kuendesha familia zao. Mchungaji Lazaro ametoa pongezi hizo alipokuwa akiongoza ibada fupi ya shukrani iliyofanyika nyumbani kwa mjane huyo anayeishi maeneo ya Kwalakwacha na kuwaasa wanawake kuacha tabia ya kuwategemea wanaume kama anavyoeleza.
Yeye anamshukuru Mungu kwa kumjalia makazi, eneo la kuishi, tena vyumba 14 sio mchezo. Lakini huyu ni mama, ni mjane, tumpongeze kwa kweli. Unamwelemea kila jambo mwanaume, unataka kusuka mwanaume, kitambaa mwanaume, sindiria mwanaume, we fanya kazi, acha kupiga kelele. Biblia imesema hapa kwamba mwanamke mpumbavu hupiga kelele, huyo ni mjinga, hajui kitu.
Amina.
Mithali 9:13. Mwanaume akija ni kelele tu. Fanyeni kazi nyie wa mama.
Amina.
Ndio maana wengi mmeshindwa kuwa waaminifu kwenye ndoa zenu kwa kufuata miekundu miekundu inayopeperushwa namna hii. Hamfanyi kazi. Unaolewa unaachika, unatafuta penye zipo, tafuta, kubali utoke jasho, fanya kazi, saidizana na mume wako, mzalishe.
Tafuta za kwako.
Kwetu kulikuwa na hivi, kwetu kulikuwa na hivi, mama yako na baba yako walivitafuta, na wewe ambatana na mume wako mtafute, acha kelele.
Akizungumza na PHINU Media, mjane huyo maarufu kama Mama Saa Nane ameeleza lengo la kufanya ibada hiyo ya shukrani, huku watoto wake wakielezea hisia zao juu ya mama yao.
Mimi ni mama mjane, nilifiwa mwaka 2008, nikaishi maisha hayo ya shida na ujane wangu pamoja na familia yangu, lakini nilinyanyasika sana, nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa hivi mimi hapa ni mama ntilie, nauza mgahawa wangu, na huo mgahawa wangu ndio umefanikisha kujenga vyumba. Toka 2020 nilikuwa na vyumba vitatu, kufika 2024 nina vyumba 14. Mungu ametenda.
Ni mtoto wa pili katika familia ya Mama Sanane. Ninajisikia furaha kubwa sana kuwa na mama kama huyu mpambanaji, kwa sababu tulipotoka nafahamu mimi, maana hata hapo tulipofika ni kwa neema ya Mungu. Ninafurahi kuwa na mama kama huyu, ni kiongozi wetu, yani ni kila kitu kwetu, kwa sababu anatupa mawazo ya kupambana sisi kama anavyopambana yeye.
Mimi ni mtoto wa mama huyu mjane. Kwa kweli tunajivunia kuzaliwa na mama huyu. Tangu amefiwa baba yetu hajakata tamaa, amekuwa jasiri na imara mpaka leo hii.
Kutokana na kauli ya mchungaji Belt Lazaro ya kuwataka wanawake kuacha tabia ya kuwategemea wanaume, PHINU Media imewasaka baadhi ya wanawake ili kuweza kujua wameipokeaje kauli hiyo.
Kauli aliyoisema mchungaji, amesema kwamba tusiwe tegemezi kwa waume zetu. Ni kweli, na mimi naliunga mkono. Kwa misingi gani? Kwa sababu sisi kwanza wakina mama ni walinzi, ni walinzi wa familia zetu, ni walinzi wa ndoa zetu, na pia tunawatunza sana waume zetu, tunawatunza sana watoto wetu. Ndio maana tumekubalika kwa wanawake. Kwanza sisi ni jeshi kubwa. Ukimtegemea mwanaume siku hiyo hayupo, utafanya nini? Siku hiyo kasafiri, utaenda wapi? Siku hiyo labda Mungu kamchukua, utafanyaje?
Nimepokea kauli kutoka kwa mchungaji ya kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kufanya kazi, tuache kuwategemea waume zetu. Ni kweli kabisa. Kwa kweli, kwa namna hii na nafasi hiyo ambayo tumepewa, Mungu ametuumba sisi wanawake ni vyombo ambavyo vina nguvu. Kwa hiyo sasa mimi kama mimi ninajifunza kwamba ninatakiwa nifanye kazi, ninatakiwa niwe na faida katika nyumba yangu, pamoja katika familia yangu, niwatunze watu wa nyumbani mwangu, nisimtegemee baba tu au mume wangu.
Nawasa wanawake wenzangu tushughulike kufanya kazi kama neno la Mungu lilivyotuasa. Tufanye kazi, tujiamini kama huyo mama alivyofanikiwa kupitia yeye ni mama amelea familia yake, na sisi tumuunge mkono tufanye kazi.
Hata hivyo, Mama Saanane amepitia changamoto mbalimbali ikiwemo kufukuzwa katika nyumba za kupanga kama anavyoeleza Philbert Gervas wakati akisoma historia ya maisha ya mjane huyo.
Anna Saanane alipitia changamoto nyingi. Akiwa amepanga mji wa zamani, alikuwa anaabudu kanisa la FPCT. Kwa sababu ya ugumu wa maisha na ujane na shughuli kubwa ya kulea mayatima aliyoachiwa na mume wake, kodi ya kupanga iliisha, mwenye nyumba akamfukuza. Anna Saanane alikimbilia kwa mzee wa kanisa wakati huo, Joseph Mkwele. Joseph Mkwele alichukua hatua ya kumtafutia eneo la kuuza kama mama ntilie Mpanda Hoteli.
Kwa mujibu wa historia fupi ya Mama Saanane, imeelezwa kuwa ujenzi wa nyumba hiyo wenye vyumba 14 umegharimu takribani shilingi milioni 40, na hapa ndipo ule usemi usemao wanawake tunaweza unapothibitika. Nikiripoti kutoka eneo la Kwalakwacha lililopo wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Ana Mhina wa PHINU Media.